Jumuiya ya Tawala za Mitaa nchini ALAT imewataka Watanzania kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli katika mapambano dhidi ya ubadhirifu wa mali za umma, kuhimiza uwajibikaji na kuhamasisha ujenzi wa viwanda hapa nchini. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa ALAT Taifa Gulam Hafiz Mukadam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa 33 wa ALAT unaotarajiwa kufanyika mkoani Mbeya mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa kamili na Godfrey Mbuya.
Jumuiya ya Tawala za Mitaa nchini ALAT ni chombo wakilishi cha mamlaka ya serikali za mitaa inayoziunganisha halmashauri za majiji, manispaa na wilaya za Tanzania bara. Kila mwaka jumuiya hii inakutana ili kupanga mikakati mbalimbali ya maendeleo ya nchi kwa ujumla, na mwaka huu ALAT unatarajia kukutana mkoani Mbeya. Akizungumzia mkutano huo, mwenyekiti wa jumuiya ya tawala za mitaa nchini ALAT Gulam Hafiz Mukadam amesema ALAT inaunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Naunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi mbalimbali kwa vitendo, hususan katika kupambana na ubadhirifu wa mali za umma na uwajibikaji, kuhamisha shughuli za serikali makao makuu Dodoma, ambapo ALAT imesha kuanza taratibu na kuhamisha ofisi za makao makuu mjini Dodoma. Ninatoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa kuendelea kuchangia chombo chao cha ALAT kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi ili kuweza kutatua kero za wananchi na kuleta maendeleo nchi yetu kwa ujumla.
Sambamba na hayo, Mukadamu amesema mkutano huo unatarajiwa kutoa fursa kwa taasisi za umma na binafsi kuonyesha bidhaa na huduma wanazotoa.
Aidha, mkutano huu utatoa fursa pia kukutanisha wadau mbalimbali na viongozi wakuu wa serikali na serikali za mitaa na kutoa maelekezo na miongozo ya kisera.
Kaimu Katibu Mkuu wa ALAT Abdalla Ngodu amesema mkutano huo unafanyika kila mwaka ili kukumbusha wanajumuiya kushawishi mabadiliko ya sera na sheria.
Kilisha haki na masilahi ya serikali za mitaa katika vyombo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, kushawishi mabadiliko ya sera na sheria kwa lengo la kuwezesha utekelezaji mzuri wa dhana ya kupeleka madaraka kwa wananchi, ugatuaji wa madaraka. Na jukumu lingine la tatu ni kwamba kutoa huduma za kiusaidizi kwa mamlaka za serikali za mitaa.
Kauli mbiu ya mkutano mkuu wa ALAT ambao unatarajiwa kuanza tarehe 2 hadi tarehe 5 Oktoba mwaka huu mkoani Mbeya ni ardhi kwenye mamlaka za serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Halmashauri zitenge ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na wajumbe zaidi ya 500 ambapo Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.